Habari, karibu. Naitwa Maliki na hii ni EduStudio kwa
Cha kwake cha kwako, cha kwako cha kwake, pamoja wakati wote kama kidole na pete.
SomaChemistryKwaWhatsApp 0759170823 ni namba ambayo unaweza kunipata. Na soma pia biology kwa WhatsApp 0759170823 ni namba ambayo unaweza kunipata pia. Ungana na wenzako pia at THEOnlineChemTeacher, ambapo kwenye magrupu ya WhatsApp na Telegram kwenye hiyo hiyo namba, kwa maana 0759170823 utaweza kusoma chemistry na wenzako. Karibu sana, na hii ni EduStudio Tanzania, East Africa. Oxidation number. Nini maana ya oxidation number? Au kwa lugha nyingine oxidation state? Na pia tutaangazia namna gani unaweza kutafuta oxidation number. Okay, twende haraka haraka. Nitatumia neno OS nikimaanisha oxidation state ama oxidation number. Nini maana ya oxidation state au oxidation number? Okay, oxidation number tunasema kwamba this one, hii ni number of electrons. Actually ni number of electrons ambayo inakuwa lost au gained pale ambapo atom ina form compound. Number of electrons lost au kwa lugha nyingine au namba mbili gained. Kivipi? Ni pale atoms zinapoform compound. Kikawaida unapokuwa labda unasema una atom A inaungana na atom B, baadaye kwa mfano hii ni atom tofauti na hii ni atom tofauti, kwa zikiungana zitaform kitu kipya kinaitwa AB. Hiki kitu kipya ambacho kimeform kinaitwa AB chemical, yani muunganiko wa kikemia, basi hii inaitwa compound. Sawa. Sasa ili compound iweze kufanyika, kwa maana kwa mtindo huu hapa, ni lazima kuna njia mbili ambazo huwa zinatumika mara nyingi. Namba moja, kuna njia ya kwanza inaitwa, inaweza ikawa ni sharing of electrons, kwamba electrons ndizo zinahusika katika kuform bondi, na namba mbili ni katika transfer of electrons. Tunaposema transfer of electrons, ndio pale kwamba electrons inatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, au transfer of electrons. Kwa hii ni kwa namna mbili ambapo bond inaweza kuform by sharing of electrons or by transferring of electrons. Sasa hapa kwenye namba mbili hapa, kwenye namba mbili hapo na hiki kitu kwenye kutransfer electrons kuna vitu viwili vinafanyika. Kitu cha kwanza, kuna atom ita gain electrons. Ita gain electrons maana yake inapokea. Alafu namba mbili, kuna atom itafanyaje? Ita lose electrons. Kwa hiyo maana yake, kwa hiyo hii yote ni kutransfer, kwamba katika kusafirisha, katika kutransfer kuna mtu ana gain electrons, kuna mtu ana lose electrons. Au huyu kugain kwa lugha nyingine ni kupokea, yani kureceive. Receive. Kuna mwingine ana receive wakati kuna mwingine anapoteza na lose. Sawa. Sasa hebu tuangalie nini basi oxidation state au oxidation number ni nini basi? Oxidation number maana yake au oxidation state, natumia neno oxidation state sana. Nini maana yake? Tumesema kwamba this one is a number of electrons actually, yani kwamba the number of electrons, ile idadi of electrons lost, sawa, or gained. Wapi? When atoms combine to form a compound. So atoms zinapokuwa zina combine kuform a compound hivi, basi kuna electrons Zinakuwa zinapotea ama zinakuwa gained. So electrons gained, the number of electrons lost or gained by atom. Sasa hizi of course by atoms so as to form a compound, basi inaitwa oxidation number. Sasa baada ya kuyazungumza hayo, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvitofautishe. Sasa vitu ambavyo vinatusaidia sisi ili kuweza kujua to track, vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kutrack. Kutrack maana yake ni kufuatilia. Kufuatilia nini? Kufuatilia electrons. Electrons ambazo zimefanya nini? Ambazo zimekuwa lost au zimekuwa gained. Sasa tunatumia kitu gani kuweza kufanya hivi vitu vyote? Ndio tunatumia concept nzima ya oxidation number au oxidation state. Sasa kabla tujaenda kufanya notation of what? Of oxidation state OS. Ili kuweza oxidation number inavyoandikwa inaweza ikawa positive au negative. Kwa kama ni positive, mara nyingi alama inakuwa mbele ya namba. Yani this is a number, then ile sign inakuwa mbele hapa. Okay? Na kama ni negative, maana yake inakuwa mbele hivi. Hii ndo namna kwa sign oxidation state notation yake. Lakini kuna ina tofauti na namna ya kuassign labda ionic charge. Kwa mfano kama ni charge, ionic charge, tunapokuwa tuna assign mara nyingi charge inakuwa nyuma ya namba ionic charge. Yaani tunategemea kwa mfano kama umeandika 3 basi charge iwe nyuma. Sawa? Kama umeandika unamaanisha hii labda ina charge negative 1, basi alama ile ya chanya au hasi, yani this one, zinakuwa nyuma ya namba. Hii hapa ni charge, ionic charge au kwa lugha ya charge kwa ujumla. Lakini pia kuna tofauti pia namna kuandika valence. Valence kama unakumbuka, kama hujui maana ya valence na namna ya kutafuta valence, basi tafuta video zingine au nipigie kwa 07, usinipigie actually, tuma SMS 0759170823 ukitaka kujifunza kuhusiana na valence, nitakupa video husika. Sasa valence, namna tunavyoinote, tunainote vipi valence? Unavyoinote valence hatuweki alama, yani alama haiwekwi. Kwa mfano kama unamaanisha ni 3, basi 3 itakuwa tu hivi peke yake. Kwa hiyo iwe positive, hatuweki positive au negative. We don't. Kwa mfano mtu ukiandika hivi inamaanisha hii ni oxidation state ambayo ya positive 3. Lakini kwenye valence nasema hivi, kwenye valence hatuweki na alama yoyote, tunaandika tu 3. Kumbuka valence, kama unakumbuka, this is a power, combining power of an atom, kwamba atom inaweza ikapoteza electrons labda 3 au ikagain electrons 3, basi inaitwa power. Power of an atom to lose or gain. Okay, I mean to the power for an atom to combine with other atoms. Baada ya determining of oxidation state, determining of oxidation state OS. Unawezaje kudetermine oxidation state? Nasema kwamba oxidation state au oxidation number, yani on maana yake oxidation number inakuwa 0, is 0 katika mazingira gani? Oxidation state is 0 mara nyingi for uncombined atom. Mara of course for out lugha nyingine tuseme kwamba labda for atoms. For atoms, yani atom zote zikiwa uncombined inakuwa ni 0. Kwa mfano labda una iron, basi hii ni iron solid kwa maana ya atom kwamba hii hapa inakuwa ni 0. Labda una sodium ikiwa uncombined, for atoms which are uncombined, mara nyingi oxidation number is 0. Labda hydrogen, hii ni atom, ni 0 vile vile. Labda kitu kingine, atom yote chlorine ni 0, yani ikiwa atom kama atom. Okay. Pili, pia for polyatomic molecule, tunaposema polyatomic molecules ni zile molecules ambazo zinakuwa polyatomic molecules.
Molecules ambazo zinakuwa na nini? Na atom zaidi ya moja. Molecules, polyatomic molecules. Kwa mfano, labda uwe na oxygen. Sasa hii ni oxygen molecule. Kwa maana yake oxygen, maana yake kaka mbili, tafsiri yake kwamba kuna oxygen ya kwanza, kuna oxygen ya pili. Kwa hiyo zimecombine kwa ujumla ndo zinaandikwa kama hivi. Kwa hiyo ni oxygen au kwa lugha nyingine element. Element hiyo. Namba mbili labda hydrogen molecule. Hii hapa pia ni zero, lakini labda nyingine inaweza kuwa ni methane. Hapa hii ni pia ni polyatomic molecule, maana yake ina hydrogen, umeona, lakini vile vile lakini nyingine pia inaweza kuwa labda ni ozone. Ozone hii ina maana kwamba ni oxygen zikiwa tatu combined together ndio zinaitwa ozone. Lakini pia nyingine inaweza ikawa labda ni chlorine molecule na kadhalika. Kwa kifupi, katika mfumo huu hapa, hizi tunaita zote hizi ni nini? Polyatomic molecules. Kwa hiyo oxidation number 0. Okay. Mfano wa pili, sheria namba 2 inasema kwamba oxidation number au oxidation state mara nyingi is equal to the charge. Sasa katika mazingira gani oxidation state inakuwa sawa na charge of that species? Sasa hii hapa inakuwa sawa na charge. Kwa nini? Ukiwa na kitu kinaitwa monoatomic ion. Nini maana ya monoatomic ion? Monoatomic ion ni ion moja, ni ion ambayo inaundwa, inatokana na atom moja. Kwa mfano, nikiandika hivi labda sodium positive, hii ni ion, hii ni cation. Kumbuka kwamba ion inaweza kuwa atom au inaweza kuwa ni molecule. Sasa kwa kifupi hapa ni kwamba monatomic ion labda sodium, nyingine inaweza kuwa labda chlorine, inaweza ikawa hydrogen. Sasa hydrogen ikiwa hivi inaitwa hydride. Hii hapa. Okay. Hii hapa inaitwa chloride anion. Hii ni hydride anion. Lakini vile vile mfano wa nyingine nyingi zaidi inaweza ikawa labda hii hapa ni monatomic ion, lakini pia inaweza ikawa iron kwa maana yake hii hapa, ama hii hapa, hii inaitwa iron 2, hii hapa ni iron 3. Sasa ukiangalia hii charge ya hapa juu, hii charge, hizi charge, basi hizi, hii hapo ni charge, lakini oxidation number ya oxygen hapa monatomic ion, monatomic ion hapa ndio ni oxide ion hii hapa, basi inakuwa ni nini? Basi inakuwa ni 2. Kwa tutaiandika hivi sasa, negative 2. Oxidation number ya hii itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni positive 2. Unaona tofauti tunavyoandika, tofauti oxidation number. Hii hapa ni charge, ionic charge. Kwenye ionic charge lazima alama inakuwa nyuma ya namba, lakini kwenye oxidation, yani tuna hizi hapa ndio oxidation zao sasa. Okay? Positive 2. Huyu hapa maana yake oxidation number itakuwa ni positive 3. Halikadhalika mfano mwingine labda uwe na chloride anion, uwe na hydride anion, uwe na hapa positive inaitwa proton hydrogen ion. Hapo maana yake tuje kwenye oxidation number. Samani, oxidation number hapa itakuwa ni negative 1. Hapa oxidation number pia negative 1. Hapa oxidation number tuseme hapa hiyo positive. Positive oxidation number itakuwa ni positive 1. Mfano mwingine namba 2, ukiwa na oxidation number, ukiwa na namba labda zifuatazo, I mean uwe na species zifuatazo. Species nyingine labda tuchukulie labda iwe ni calcium ambao hii hapa, labda uwe na magnesium, uwe na lithium. Tayari hapa oxidation number itakuwa ni positive 2. Hapa oxidation number itakuwa pia ni positive 2. Hii oxidation number yake ni ngapi? Kwa mujibu wa hicho.